NHIF, bima ya afya ya taifa, kaibadilisha sasa hivi kaipeleka kuwa bima ya afya ya jamii, lakini bado mambo yatakuwa wanaona kama bado hawezi kufaa kuweza kuongoza katika nafasi hiyo, na ndio maana amekuja ameondolea hata wao bima.
Mm. Mm.
Sasa imagine muuguzi ambaye yeye unamkata mshahara wake kule kule, lakini bado unamuondolea swala zima la bima. Kwa mantiki hiyo bado hautakuwa hujapunguza mzigo, badala yake umeongeza tena mzigo maradufu, kwa sababu kama ulitakiwa alipe milioni 3 cash, ina maana itabidi iingizwe kwenye akaunti yake cash. Ukishaondoa ile makato ya asilimia kama ilikuwa ni 3 au 4 ambayo unamkata ya bima, si ndio maana yake? Ina maana bado hazina itaendelea tu kuwa na mzigo.
Mm. Hai,
Haimaanishi kwamba hapo utakuwa umeleta unafuu ya kwamba sasa pesa itapatikana.
unajua umuhimu wa bima ya afya, umuhimu wake ni kwamba unakatwa kidogo kidogo, na kwenye bima ya afya ni mpo jumuiya.
Yes. Unachangia yani.
Wewe utakapoumwa kuna watu wengine watachangia wewe uweze kupata matibabu. Kwa hiyo unaweza ukachangia mwaka mzima labda usiugue, lakini kuna yupo ambaye ameugua kupitia hiyo hiyo bima, yeye ikawa imemsaidia, yani mchango wako wewe.
Kabisa. Imemsaidia akapata matibabu.
Kwa hiyo ni kama mnasaidiana kuchangiana kwamba watu waweze kupata hizo huduma za matibabu.
Ndio.
Kwa hiyo kuondolewa ni changamoto, mtihani.
Changamoto kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo wao wamegoma kwa muktadha huo kuweza kudai hayo madai yao, na bima ya afya itarejeshwa kwa mujibu wa kikao ambacho kiliketika mapema usiku.
Mm. Mm. Baada ya mgomo. Kwa hiyo mambo ni kwamba ili mambo yaende tugome, na kweli yanaenda.
Itarejeshwa. Na yanaenda, unajua
Lakini hatuwezi kupima kwamba athari itakuwa ni nini.
athari ndio itakuwa ni nini. Umesikia hapo wagonjwa jinsi ambavyo wameeleza. Mtu katoka mbali kajifika kwa ajili ya matibabu, lakini akutana na hiyo hali. Imagine mtu kakodi usafiri, lakini pia hali ya mgonjwa ikishakuwa ina changamoto, wewe mwenyewe unajua mwili wa binadamu ukipata athari za maradhi, kwa muda wote inaweza likatokea jambo lolote lile.
Mm.
Sawa, kwa kuhitimisha tuangalie juu ya makundi makubwa ya wapiganaji wa Kishia kutoka pale nchini Iraq. Jana yalielekea pale nchini Syria kwa ajili ya kuweza kupambana na wapiganaji wa FSA. FSA hii ni kikosi cha kiusalama pale nchini Syria ambao wanaungwa mkono na taifa ama mataifa ya Magharibi.
Mm.
Kwa mujibu wa baadhi ya vyombo vya habari na tovuti zao, nilikuwa nikitazama jana, ni misafara mirefu kwelikweli ya makundi hayo wapiganaji wa Kishia ambayo yalikuwa yanaelekea pale nchini Syria. Lakini cha kushangaza, wapiganaji hao baada ya kufika, kilichotokea wao FSA walifanikiwa kuweza kumtia mikononi Meja Jenerali Hassan Mukaibar kutoka jeshi la Syria nje kidogo ya jiji la Aleppo, na wakamweka chini ya ulinzi na usimamizi wao. Lakini jana hiyo wapiganaji hao pia wa FSA walifika na kwenye moja kati ya miji katikati huko Aleppo, wakaangusha sanamu la Hafiz al-Assad ambaye amewahi kuwa rais wa Syria, ambaye kwa sasa mwanaye ndiye rais wa nchi hiyo, Bashar al-Assad, na sanamu hilo lipo katika jiji la Aleppo. Kwa hiyo hayo ni moja kati ya mambo ambayo yalikuwa yamefanyika kwa siku ya jana, lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo zinaendelea kuripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari, hakuna watu ambao wameweza kudhurika wala hakuna wanamgambo au wanajeshi hao kama mmoja wapo ameweza kupoteza maisha, mbali ya kwamba wameshikana tu mateka sasa.
Mm.
Kila mmoja akiwa amemshikilia mwenzie na huku naye mwenzie naye akifanikiwa kupata watu kadhaa kuweza kuwashikilia. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo tutaendelea pia kuifuatilia. Sasa kubwa zaidi, mwenyekiti, kwa taarifa tu iliyopo punde hapa hivi sasa, Israel tena imefanya mashambulizi pale Lebanon, na huku Hezbollah pia ikilenga kituo cha kijeshi cha Israel.
Mm. Mm.
Utakumbuka ilitolewa waranti ya kusitisha mapigano na wote wakasaini kwamba watasitisha mapigano, lakini cha kushangaza Israel imefanya mashambulizi hayo jana Jumatatu na kuapa kulipiza kisasi kwa shambulio la Hezbollah ambalo lilifanyika kwenye kituo cha kijeshi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa pande zote mbili zinalaumiana kukiuka usitishaji wa vita wiki iliyopita.
Israel sasa anamlaumu nani wakati nani alioanza kupeleka mashambulizi?
Anamlaumu Hezbollah. Hezbollah ndo aliyefanya baada ya ile kusaini.
Alianza Hezbollah
Na unakumbuka tayari watu walishaanza kurejea kwenye makazi yao baada ya kusaini tu.
wakiamini kwamba mashambulizi yamesitishwa.
Yes, kwa sababu baada ya kusaini tu Israel akaondoa wanajeshi. Sasa baada ya kuondoa, Hezbollah akapiga kituo cha kijeshi cha Israel.
Mm, mm.
Kwa hiyo Israel naye akaenda akaapa naye kulipiza.
Mm.
Jana akaenda akalipiza hilo jambo. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo kila mmoja sasa kabaki analaumu mwenzie. Tulikubaliana tusitishe vita kwa siku takriban 60, yani miezi miwili. Kunani tena? Kwa hiyo kila mmoja anabaki analaumu mwenzie. Hezbollah anasema yeye analipa ndugu zake ambao wamepoteza maisha.
Mm.
Kwa hiyo hawezi kukubali kirahisi kwamba vita tu imalizwe hivi hivi. Na Israel naye hawezi kukubali pia aone anashambuliwa alafu akae kimya.
Mm.
Kwa hiyo mashambulizi tena ama vita vimerejea upya.
Gaza pia kama kawaida.
Yes, kama kawaida bado wanaendelea mapigano kule.
Kwa uchache ni hayo kwa mataifa ya ng'ambo.